Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Na mapambano ya kudai nchi bora na nchi salama na nchi ya haki ambayo mifumo ya haki itatunza maisha yetu. Na katika narration yake ameelezea vizuri sana, amefanya analysis nzuri sana ya matatizo yaliyotukumba, changamoto mbalimbali, serious changamoto za nchi, na conclusion yake ni kwamba hakuna action ambayo imechukuliwa. Narration yake ni sawa kwamba ametambua changamoto ambazo zimetokea mara kadhaa na zinazoendelea kutokea, lakini kwamba hakuna action sio kweli. Ni kwamba time ya tipping point ambayo ikifika, ambayo mimi naiogopa sana, inaweza ikafanya tukawa na wakati mgumu sana. CCM wakienda kwenye uchaguzi leo na uchaguzi ukawa huru na haki, hawezi kupata kura 30% ya nchi nzima, yaani kura ya rais, bunge pamoja na madiwani. Hayo ni mafanikio ya struggle ya miaka zaidi ya 30 ya vyama vingi. Ukimwambia mzee Mtei wakati wanaanza siasa, ukiambia kina Mabere Marando, ukiangalia watu ambao wameanza siasa sisi tukiwa watoto kabisa, wakati vyama vingi vinaanzishwa, wengine tulikuwa watoto kabisa. Ukawaambia kwamba leo kinachotokea Tanzania kwamba Chadema iko kila mahali, kwamba Chadema ina ushindani kila mahali, kwamba baada ya toka mwaka 92 vyama vya upinzani vimekuwa vikiunda kambi rasmi za upinzani bungeni, vyama siasa imekuwa, wanaharakati wa haki za binadamu wameongezeka na wameendelea kupiga kelele, awareness ya wananchi imekuwa kubwa. Maria, unafahamu, lazima tukaunti kwanza haya masuala kama ni success. Sasa ukisha count kama haya masuala ni success, masala mengine hauyafanyi kuwa matatizo ya kudiscourage movement. Masuala mengine ambayo tunayaona yanatokea yanaendelea kuwa changamoto za kuexpand momentum ya kufikiria haki, ya kufikiria utawala bora, ya kufikiria kweli na kuendelea kupigana. Ukiniuliza mimi miaka 5 tu iliyopita na miaka 10 iliyopita, mimi nimeingia kwenye siasa miaka kama pengine 20 iliyopita, lakini ukiniuliza mimi kwamba na awareness imekuwa kwa kiwango gani na hiyo awareness ni muhimu kwa kiwango gani, nitakwambia awareness ya mabadiliko na hadhi hari ya kudai haki yamekuwa takriban yana nguvu za 70% ya kuchukua mamlaka ya nchi, yaani Zanzibar pamoja na Tanganyika. Sasa hii hatua ilikuwa ni muhimu watu waifikie, na hii hatua imejengwa na mifumo ya social media. Mimi nashukuru sana teknolojia. Kama kuna kitu kimekuja kufanya kazi ya siasa imekuwa rahisi, ama kazi ya harakati haki za binadamu imekuwa rahisi, ni mitandao ya kijamii ambayo ni teknolojia. Kwa kimsingi watu hawakeshi kwenye mitandao kupiga kelele, watu wanakesha kwenye mitandao kupashana habari, kwa sababu teknolojia imefanya maisha yamekuwa rahisi. Mimi naongea kutoka Canada, Maria unaongea kutoka Afrika Mashariki, aidha mwingine anaongea kutoka Uingereza. Kwa hiyo kimsingi kabisa, kama serikali za Afrika kuna kitu kimoja wangepaswa kuona kinafanikiwa leo ni kuua mitandao ya kijamii na nguvu zake, kwa sababu Imekuwa chanzo cha elimu ya uraia kuliko vyuo vikuu vyote vilivyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwanza, hakuna mtu anayepiga kelele katika social media, lakini watu wana raise awareness, wana raise voice juu ya ukatili, ubabaishaji na mambo kadha wa kadha mengi yanayoendelea katika taifa, ambao kimsingi kabisa na kuhakikishia Maria, serikali zozote duniani sasa hivi, zozote sasa hivi duniani zinafanya maamuzi yao kwa kuangalia social media 60% mpaka 70%, mpaka nchi zilizoendelea wanaangalia image yao, kwa sababu reflection yao inaamuliwa zaidi kwenye social media, na watu wanaotumia social media wengi, hata kama ni watu wa kawaida sana katika level ya maisha, lakini at least kupashana habari kunafanya watu wengi, mimi nakuwa na taarifa kadha wa kadha, Maria unapata taarifa kadha wa kadha. Kwa hiyo ina bring exposure, a lot of exposure about human rights na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kazi ya kuendelea kusema hapa ni struggle halisi kabisa, ni struggle halisi kabisa. Wakina Mandela hawakuweza kutumia social media, hazikuwepo. Kwa hiyo ilibidi wakati mwingine Mandela ili acommunicate na Lusaka ilibidi apande Land Rover Series 1, apite Zimbabwe, apite wapi kuja Lusaka kwa ajili ya kufanya communication ama kupeleka taarifa nini kinaendelea South Africa. Lakini sasa hivi ukija hapa, ukienda Clubhouse, mambo yanaendelea. Kwa hiyo nimwambie Bwana Sharma kwamba sifikiri tuko pabaya, tuko pazuri sana. Zanzibar mara zote wameshinda urais, lakini wamekuwa wakinyang'anywa urais. Sasa kuna wakati wa mbegu kupandwa, alafu kuna wakati wa mbegu kuota, alafu kuna wakati wa mbegu kuvunwa. Sasa mbegu ilishapandwa na wazee wetu, mbegu imeota, tumeendelea kuiotesha, sasa tunainyeshea. Wakati wa mavuno utafika. Wakati wa mavuno ukifika, niwahakikishie kabisa ni kwamba hamtaamini kwamba hivi ni zile kelele ama ni yale maneno tuliyokuwa tunakutana kwenye Twitter ama Clubhouse yamekuja kuwa na maana kubwa hivi. Mtakuya hamtaamini kabisa. Ukimuambia Zambia leo kwamba Lungu sio rais na Hichilema ni rais. Na mimi nina marafiki wengi Zambia walikuwa kwenye serikali ya Lungu, mawaziri na wabunge. Ulikuwa ukiwauliza vipi bana, mbona tunaambiwa nchi inang'oka? Wanakuambia nchi haiwezi kuchukuliwa na Twitter. Walikuwa wanamuita rais wa Twitter. Leo Twitter imechukua nchi Zambia. Mabadiliko yote yanayotokea duniani. Ukiangalia Kenya, Kenya kumekuwa na struggle muda mrefu. Kabla ya Moi kumekuwa na struggle, baada ya Moi kumekuwa na struggle. Kuna Raila yule amekaa detention miaka 9 akiwa anakaa kwenye chumba uchi, akiwa anafuka kwenye maji. Ukiangalia struggle ya miaka 10 tu ya Kenya, ya demokrasia ya Kenya, mahakama ya Kenya. Sasa tofauti ya Kenya na Tanzania, wao blocks za ukabila ziliwasaidia ku fast track ile movement kuwa more physical katika taifa lao, tofauti na Tanzania ambao kwetu ni heri. Kwa hiyo kila nchi unayoiona imefikia kwenye kilele cha mafanikio ambayo ni substance, lakini maanake ni kwamba walikuwa na struggle ambazo wamezifanya. Jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana na la kuzingatia sana, tuunge tamaa tunapotaka kukata tamaa. Tuunge tamaa. Mimi nilikuwa rafiki yangu mmoja zamani anaitwa Sizzla, kwani Nigeria, ananiambia Godbless, I mean I want to go to America. Namwambia Sizzla, you cannot be able to go to America. You don't have, yani huna passport, huna nini. Ananiambia Godbless, you got me wrong now. I didn't say my passport want to go to America. I said me I want to go to America. Hiyo tulikuwa Pretoria. Anasema sikukwambia passport yangu nataka kwenda Marekani, nilikwambia ni mimi ndio nataka kwenda Marekani. I don't give up. Miaka miwili baadaye huyu mtu amekuja kuwa very successful person katika nchi ya Marekani kwa sababu ya ku give up. Tusi give up na tukatafuta reasons za ku give up. Na tumefanya kazi kubwa sana ya kujenga demokrasia. Tumefanya hii discussion yenyewe hapa ni kazi kubwa. Kuna watu sasa hivi Afrika Mashariki ni 8 ya usiku. Watu wana commitment ya kuongea, watu wana commitment ya kusema vitu. Kelele zenu nyewe zimewatoa watu jela.
Kelele zenu nyie zimetibu watu, mitandao imepeleka watu hospitalini, imechukulia watu ndege, imetibu matibabu ya watu. Mitandao imesaidia maisha ya Lissu, mitandao imesaidia ukiangalia tu faini michango ambayo imesababishwa na nguvu ya social media for the last 5 ama 10 years ago ni billions of money. Kuna watu wangekuwa wamekufa kama isingekuwa mitandao. Kuna watu leo tungekuwa tumerudishwa Tanzania. Mimi nilikuwa nirudishwa Tanzania, nirudishwa Tanzania kwa order. Ilifanyika vikao vizito Nairobi. Mimi situation yangu sijawahi kueleza kwa kina, ilikuwa ni tight, lakini social media, wanaharakati, kelele, statement zikanifanya mimi nikawa huru mpaka Bwana Mungu alipoamua kufanya jambo jema kabisa katika nchi yetu. Kwa mimi nimesema niongee Maria kwa sababu nimeona hii narration ni narration ya ukweli, lakini isi end up kwa kuvunja watu moyo. Kazi kubwa imefanyika sana, kazi kubwa imefanyika sana. Leo mnaongelea kwamba leo Chadema leo iko kila mahali. Chadema leo ina control, leo Chadema ina mizizi kuliko Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna kikwazo kimoja cha kukivuka, na kikwazo hicho ni cha watawala kukosa nia njema dhidi ya utawala bora na dhidi ya future ya nchi. Hapo pia tutapavuka, hapo pia tutapavuka, hapo pia tutapavuka. Wakati Kennedy mara ya kwanza miaka 1960 anasema sasa hivi ni zamu ya binadamu kwenda mwezini, ilikuwa ni impossible mission. Lakini leo Maria, unaona watu wanafanya research kwenye sayari ya Mars kama kuna maji. Nimeona juzi watu wanajaribu kupanda mmea katika mwezini. Wazungu wameanza kufikiria possibility ya kupima ploti za kuishi katika sayari nyingine duniani, ili ni case kama dunia itapata shambulio la nuclear in the future, familia ziweze kuishi katika sayari nyingine. Lazima tuwe na possibility thinking, na lazima tuwe tunafanya analysis ya kweli ya kwamba je, tumekuwa ama tumeshiriki? Kimsingi tumekuwa sana. Sasa wananchi hawafanyi kitu chochote, wananchi so far wamefanya kitu chochote, lakini kuna hatua wananchi ambao hawajaingia, na maombi yangu wananchi wasiingie katika hiyo hatua kabla serikali haijapata hekima na Mungu akaingilia kusaidia Tanzania, kwa sababu once wakiingia kwa hali iliyopo sasa, una population ya vijana 80% hawana uhakika wa tomorrow, hawana uhakika wa chakula. Una watu ambao wako frustrated. Unaweza ukaona mental health problem iliyoko Tanzania, mauaji yanayoendelea, chuki ambazo zinasababishwa na mental problem, mashaka kidogo kwenye masuala ya mapenzi, watu wanauana, misunderstanding kidogo, kuna mental health problem Tanzania ya hatari kabisa. Sasa hiyo jamii ikienda next step, iki give up kuogopa, ikaingia kwenye next step hiyo jamii, maana yake ni kwamba Tanzania kutakuwa na civil war. Na mimi nafahamu baadhi ya watu waliongea mahali za Dodoma, wakasema wamefanya research, wameona kwamba pain iliyoko Tanzania ya watu ambao wanaweza wakafanya Tanzania ikachafuka imecross over 40%. Yani pain ya watu ambao wako tayari kwa ajili ya riots imecross over 40%. Mimi my prayer ni kwamba tusifike hapo, lakini hatua tuliyoko sasa ni kwamba nchi imeshafika kwenye tipping point. Lakini sasa hivi kinachotakiwa ni watu kuignore fear. Je, tunataka watu wa ignore fear ili nchi ingie kwenye civil war? Hapana, mimi ningesema tunataka watawala wawe na hekima ili waweze kuinusuru nchi isiingie kwenye civil war, kwa sababu nchi ikiingia kwenye civil war ama ikaingia kwenye riot, na CCM hawalioni hili, maana yake ni kwamba hiyo stability ama hizo pesa wanazoiba, hayo majengo wanaojenga, hizo faraja ambazo wanafikiri watakuwa nazo na watoto wao kwa miaka 10, 15 na kuja, hawatakuwa nazo. Maria, wewe ni dynasty family. Leo wewe umekuwa mwanaharakati wa haki za binadamu, unapigania mifumo ya haki iliyoteswa. Pengine wewe ungedeserve kuwa sehemu fulani wakati na wao, lakini angalia mateso unayopata. Mbowe alikuwa ni dynasty, babake amepigania uhuru. Leo Mbowe amekuja kuwa mnyonge katika taifa lake, amenyang'anywa mali, amepigwa, amesingiziwa kesi. Kwa hakuna mtu atakayekuwa salama kwa sababu ametoka kwenye familia ya dynasty. Hakuna mtu atakayekuwa salama kwa sababu ametoka kwenye familia ya watawala. Sasa maana yake ni kwamba watawala wakiwa na akili ni kujua tu kwamba kesho itakuwa ngumu sana kama wasipoitafuta amani na haki, katika njia sahihi, ambao katika njia sahihi. Kwa bana, nikuambia bwana ndugu yangu Shauman ni kwamba analysis yako ni kweli, lakini wananchi wamefika kwenye tipping point. Hatari iliyopo ni kwamba wana ignore, wana fear ya kuchukua maamuzi, wana fear ya kuchukua maamuzi ya kupigania haki zao kwa nguvu. Siku wakiignore, yani siku wakifika mahali wakaignore fear, mimi nakuhakikishieni kwamba hali itakuwa ni mbaya. Usishangae waziri mkuu wa Tanzania ama rais wa Tanzania na yeye akaanza kutafuta asylum kama tulivyotafuta sisi, kwa sababu angry mob Tanzania ni kubwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo tujipe matumaini kwamba awareness ni kubwa, awareness imejengwa ni kubwa, vyama vimejengwa kwa gharama kubwa sana. Leo CCM haina uhakika kushinda uchaguzi Zanzibar. CCM haina uhakika wa kushinda uchaguzi mainland hata kwa 30%. Hiyo ni success. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya pili. Hiyo hatua ya pili ita take some times. Ita take some times. Maybe tomorrow, maybe the day after tomorrow. Lakini hiyo sometimes ili itokee, lazima wanaume na wanawake waendelee kusema, waendelee kuongea, na namna ya kusema na kuongea ni kuendelea kutumia tools ambazo sasa zipo katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Na tuendelee kubishana, kupeana challenge kama hivi. Tuendelee ili to grow katika wisdom, to grow katika understanding. Na wananchi wanasikia. Na ili ilani za vyama zibadilike, policy za vyama zibadilike, statement katika majukwaa zibadilike, lakini nawahakikishia